Sifa za mwanaume asiyejitambua zinazosababisha wanawake wengi wamchukie na wavunje mahusiano na yeye, kwa sababu mtu akiingia naye kwenye mahusiano, akikaa naye kwa muda mchache tu, anaziona sifa hizi mbaya huyu mtu alizonazo, huyo mtu hawezi kuendelea kuwa naye tena kwenye mahusiano. Atajikuta yeye kila siku anadeti na huyu, kesho na yule na yule, mahusiano hayafikii lengo kwa sababu ya sifa hizi mbaya. Na kama wewe ni mwanaume una sifa hizi, basi unatakiwa ujifanyie kazi ili uweze kufikia lengo kwenye mahusiano yako. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza leo unakutana na video hii, kwanza karibu sana. Nikwambie tu upo sehemu sahihi. Hapa ndiyo sehemu pekee tunayojifunza, tunayoelimika, tunayoburudika, yaani tunasema hapa ni full package. Na kama bado haujasubscribe, unasubiri nini jamani? Hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maandishi meupe yameandikwa subscribe. Ukiyabonyeza hayo tu unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi hapa tunajifunza kwa pamoja. Mimi naitwa Yustar Mgaya. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye sifa hizi sita za mwanaume asiyejitambua. Sifa ya kwanza ya mwanaume asiyejitambua, hatosheki na mwanamke mmoja. Yaani tunasema anakuwa ana tabia za kuwa na wanawake wengi, mzinzi tuseme. Mwanaume yoyote yule asiyejitambua hawezi kuwa na mwanamke mmoja ambaye akafanya naye malengo, kwa sababu jamani, huwezi wewe ukasema ya kwamba una malengo, leo uko na mwanamke huyu, kesho uko na mwanamke yule, na hao wanawake wote wengine unahitaji uwahudumie, uwape pesa, manake huwezi kufocus na malengo yoyote kwenye maisha. Na siku zote ukimkuta mtu anapenda sana wanawake, yani leo yuko na yule, kesho yuko na yule, na ndio maana siku zote ukimkuta mtu anapenda sana wanawake, anabadilisha tu kila siku, mara yuko na yule, mara yuko na huyu, hata kwenye maisha hawezi kufanikiwa kwa sababu pesa zake zote zitaishia kwa hao wanawake. Mwanaume anayejitambua ni yule ambaye anakuwa na mwanamke mmoja halafu anajenga naye maisha, anafanya maendeleo, anawekeza kwa yule mwanamke mmoja tu. Sababu jamani, wewe una wanawake tuseme labda watano kwa mfano, hao wanawake wote, huyu anaomba hela ya kusuka, huyu anaomba hela sijui ya nini, yule anataka sijui hiki, yule anataka kile, Wewe utafanya maendeleo saa ngapi? Utapiga hatua saa ngapi? Itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mwanaume asiyejitambua, hayo ndo yatakuwa mambo yake. Yaani yeye hawezi kutulia na mwanamke mmoja akafanya naye malengo, akafanya naye maisha, hawezi. Kwa hiyo ukimuona mwanaume yeyote yule hawezi kutulia na mwanamke mmoja na tabia za uzinzi, za kuwa na wanawake wanawake huko, ujue kabisa huyo mwanaume hajitambui. Sifa ya pili ya mwanaume asiyejitambua, ikitokea changamoto kwenye mahusiano yake, anapiga simu kwao. Unajua wewe mwanaume ndo kichwa cha familia, wewe ndo kiongozi wa familia yako. Zinapotokea changamoto zozote kwenye mahusiano yako na familia yako, kama unayo familia, unatakiwa uzitatue. Sio wewe unabeba maneno unapeleka nyumbani kwenu. Kwa kufanya hivyo, wewe unaona ya kwamba unajenga wakati unabomoa. Unajua kwa nini unabomoa? Ni kwa sababu labda tuseme huyo mwanamke wako ana changamoto fulani, wewe unaichukua ile changamoto, unapigia simu nyumbani kwenu, unamwambia labda babako au mamako, Hujui ya kwamba unamuharibia. Maana yake wataanza kumuona kwa jicho lingine baya. Wewe ni mtoto wao, yaani hata kama una changamoto watachukulia ni kawaida, lakini sio yule.
Yule unamuharibia sana na unapanda mbegu mbaya. Matatizo yako na familia yako kama mwanaume, kichwa cha familia, unatakiwa mwenyewe uyashughulikie, unatakiwa mwenyewe uyatatue. Ndiyo maana ya kuwa kichwa cha familia. Sasa wewe ikitokea kitu umepiga simu kwenu nakwambia, yani amefanya 1 2 3, yani huyu mwanamke hivi na hivi na hivi, yani sijui nini. Mwisho wa siku nyie mnapatana, ila wazazi wako na ndugu zako nakwambia hawawezi tena wakamwangalia kwa jicho zuri huyo mke wako. Nyie huku mtakuwa mmepatana, yameisha, lakini kule hayaishi. Kwa hiyo ni vizuri kama mwanaume, inapotokea changamoto yoyote ile kwenye mahusiano yako, kaa itatue mwenyewe. Ukiona umeshindwa, yani ni bora umshirikishe mtu ambaye yuko nje ya familia zenu zote mbili, sio kwao wala sio kwako. Tafuta mtu mzima, muite kama jambo limekuwa gumu kutatulika, awasaidie. Lakini mambo ya kupeleka mambo kwa ndugu, mimi nakwambia ni mabaya sana, hayafai. Hayafai. Kwa hiyo kama mwanaume huyu yeye atakuwa na hiyo tabia, chochote kikitokea yeye kashapiga simu, yaani 1 2 3 4 5 6 7 8 10. Huyu ni mwanaume asiyejitambua. Tabia ya tatu ya mwanaume asiyejitambua, anakwepa majukumu. Unajua mwanaume anatakiwa asimamie majukumu yake kama mwanaume. Yale mambo yote anayotakiwa kufanya kama mwanaume ayafanye. Sasa huyu asiyejitambua, yeye atakuwa anaona majukumu yake ni kama mzigo, yaani mpaka kutimiza majukumu yake, yani umsukume sana, yani mpaka ugomvi, yani kwanza, yani hataki umwambie. Kwa sababu jamani, we mwanaume una majukumu kwenye mahusiano yako, utatakiwa mhudumie mwanamke wako kwenye familia. Wewe kama mwanaume unatakiwa usimamie majukumu yako, uhakikishe nyumba yako iko sawa, familia yako iko sawa, uprovide kwa ajili yao, kama ni chakula, wakae vizuri, wavae vizuri. Hayo ni majukumu yako kama mwanaume. Mwanaume anayejitambua atatekeleza na kutimiza majukumu yake na wajibu wake kama mwanaume kwenye familia yake. Ila asiyejitambua atayakwepa na atakuwa hataki kabisa umwambie kuhusu majukumu yake. Kwanza ukimwambia mnaweza mkagombana, kwa sababu hataki kusikia kwamba hayo ni majukumu yake na ana wajibu wa kuyatimiza. Kwani jamani, hamjawahi kusikia kuna wanaume ambao wanakimbia familia, wanamwacha mke na watoto, wenyewe wanakimbia? Huyu kakimbia majukumu Anamwacha mke na watoto, mwanamke ndo anapambana, analea hiyo familia mpaka watoto wanakuwa, afu wanakuja kuibuka watoto wangu. Hizi stori hata mitaani zipo, tunazisikia na muda mwingine tunaziona. Kuna wanaume ambao wanakimbia majukumu na wanayakwepa majukumu yao. We kama mwanaume usikwepe majukumu yako, pambana, timiza majukumu yako kama mwanaume na kama kichwa cha familia. Kichwa ndo kina control kila kitu. Yaani mimi hapa nikitaka kutoka niinuke, lazima kichwa changu kiniambie kwamba niinuke niende nikachukue kitu fulani kichwani. Manake wewe ukiitwa kichwa, kichwa ndo kinacho control mwili. Huyo mwanamke wako yuko hapo kukusapoti. Ni kama wewe ni kichwa halafu yeye ni kiwiliwili. Kwa hiyo wewe kichwa ukiwaza nataka nitoke hapa niende sehemu, hichi kiwiliwili kitakusapoti ili uende hiyo sehemu unayotaka kwenda. Kwa hiyo kama mwanaume unatakiwa ujue majukumu yako, ila usipojua majukumu yako na ukawa unayakwepa, wewe ni mwanaume usiyejitambua. Sifa ya nne ya mwanaume asiyejitambua, mvivu na mzembe. Yaani Huyu mwanaume asiyejitambua anakuwa ni mvivu na mzembe wa kupambana, kufanya kazi, kuhakikisha mambo yanaenda. Anakuwa ni mzembe kwa sababu wewe huwezi kutimiza majukumu yako kama mwanaume kwenye familia, kwenye mahusiano, kama unakuwa mzembe. Hivi jamani, mtakula nini sasa? Hivi jamani, kama huwezi kutimiza majukumu yako, wewe ni mzembe na ni mvivu, maana yake hamwezi kupata pesa, maana yake maisha hayawezi kuwa mazuri. Kuna wanaume ni wavivu na wazembe, yani hawezi kutoka akapambana. Ye mvivu mvivu tu, anataka alalelale tu, anataka akaekae tu, aido aido tu. Hayo maisha yanaendaje? Mimi kuna story fulani niliyoisikiaga. Huyo mama alikuwa anaishi na huyo mwanaume, huyo mume wake alikuwa ni mvivu, yani yeye anataka tu akae, aende kijiweni apige stori, akimaliza arudi nyumbani. Mwanamke yeye ndo anatoka anapambana sana, anauza maandazi, anauza hiki, watoto ndo wale, lakini mwanaume yeye amekaa kaa tu, anakaa kijiweni, akimwambia sasa, mwenzangu unakaa kijiweni, tafuta kitu ufanye. Ndo natafuta, nitafanya tu, lakini yupo yupo tu. Mwisho wa siku yule mwanamke alichoka, akirudi nyumbani anataka kula, anakula. Kwa hiyo mwanamke yule ndo akawa amebeba majukumu mazima ya familia, huku yule mwanaume yeye akiwa amekaa tu amerelax, ana enjoy. Yule mwanamke aliondoka, akamwacha hapo yule baba, akamwachia na watoto. Yeye huyo akaondoka. Alipoondoka akaenda kuolewa na mwanaume mwingine huko, akaanzisha maisha yake. Jamii ilimuona yule mwanamke wa ajabu. Watu walisema sana, yani anaacha familia yake, anaacha watoto na mume wake, anaondoka anaenda huko kuolewa na mtu mwingine. Huyo mwanamke ana akili? Kama kawaida, mwanamke akifanya jambo lazima jamii ireact, imuone mwanamke huyu ni wa aina gani. Lakini alichoka kweli. Kitendo ambacho alichokifanya sio kizuri cha kuacha watoto, lakini huyu mwanaume pia ni sababu ya huyu mwanamke kufanya kitu kama hiko. Yule baba alipoachiwa watoto sasa ndo akashituka, akaanza kupambana, watoto wanamwangalia wanataka kula. Akaanza kupambana, akaanza kufanya biashara, akaanza kuchakalika huku na kule, hakai tena kizembe kama alivyokuwa anakaa mwanzo. Familia akawa anahakikisha inakula, maana akikaa hivyo kizembe watoto watakula nini? Watamfuata analia, baba njaa. Kwa hiyo akawa tena si wa kukaa kijiweni, akaanza kupambana yule baba mpaka watu walikuwa wanashangaa. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao hawawezi kujifunza kama hali ikiwa kawaida. Akirudi nyumbani anakuta chakula anakula, si anaona kipo tu eh? Yaani yeye hawazi, anaona kama mahitaji yapo, haliliwi na watoto na nini. Kwa hiyo yeye ana relax. Hicho kitu hakifai. Kama mwanamke wako anapambana, na wewe mwanaume pambana, usiwe mvivu, usiwe mzembe, simamia majukumu yako, hakikisha familia yako inapata vitu vizuri na inaishi vizuri. Na hata kama huyo mwanamke wako anapambana, wewe mwanaume usikae sasa kizembe kisa mwanamke anapambana. Unajua kuna wanaume wengine sio kwamba yeye basi anakaa tu hivyo, anakaa kijiweni, anapiga stori na marafiki zake. Anakuwa na yeye anafanya vitu, lakini anataka yule mwanamke ndo afanye zaidi kuliko yeye. Umeona hapo kwenye kukwepa majukumu hapo sasa eh? Yaani anataka yule mwanamke ndo abebe majukumu makubwa, yeye yuko pale ana provide kidogo tu kidogo tu, alafu yule mwanamke ndo anabeba majukumu ya familia nzima, ameyabeba mgongoni mwake. Hiyo haifai. Simamia majukumu yako. Huyu mwanamke ni msaidizi wako. Pale unapokwama ndo naambia sasa, mke wangu bwana, nimekwama kwenye hiki, naomba unisaidie, naomba unikopeshe. Kuna wanaume wanaombaga kukopeshwa na wengi wao hawarudishi. Wanawakopa wake zao, lakini kurudisha mtihani, hawarudishagi. Lakini unaweza ukamwambia mke wako, nikopeshe, takurudishia.
Na kweli huwa mwaminifu, mrudishie. Usimfanye sasa yani yeye, yani ndo kama yani yeye sasa ndo wajibu wake wote, wewe unakaa pembeni unakwepa majukumu yako. Haifai. Mwanaume anayejitambua anasimamia majukumu yake kama mwanaume na anafanya kila kitu kwenye familia yake. Sifa ya tano ya mwanaume asiyejitambua ni mchoyo, hata kama anacho hawezi kumpa mwanamke wake. Kwani jamani, hamjawahi kuona mwanamke anaishi na mwanaume wake halafu yule mwanaume ana pesa, lakini yule mwanamke ukimwangalia amepauka. Yaani bora hata wanawake wengine ambao wana waume zao ambao wanafanya kazi za kawaida tu, wana maisha ya kawaida tu, lakini wanapendeza, wanang'aa. Yeye unakuta huyo mwanaume aliye naye ana maisha mazuri, ana nyumba, ana gari, ana mshahara mzuri, lakini mwanamke kapauka. Kwa nini? Huyu mwanaume ni mchoyo, hamhudumii mwanamke wake, hata kama ana pesa yeye hana. Jamani wanaume, mke wako ni wewe. Hebu mjali mke wako, mpendezeshe mke wako. Kwani jamani, mke si ni wako wako, si ulimuoa mwenyewe? Kuna mtu alikuja akakushikia fimbo au ulilazimishwa eh? Kama sio hivyo, mpende mke wako, mjali mke wako, mthamini, muhudumie. Na kuna wanawake wengine wana kazi zao ambazo wanafanya kweli, anapata mshahara, mwanaume wake hamhudumii kwa sababu anaona huyu mwanamke anaingiza hela, kwa hiyo ajihudumie kwa hela yake. Hapana, hata kama anapata hela yake huyu mwanamke, wewe mwanaume lazima ujue wajibu wako kwamba huyo ni mke wako na unatakiwa umhudumie, hata kama yeye ana hela zake anapata. Ni mke wako. Sasa unasemaje ana hela? Kwa kuwa ana hela zake atajihudumia mwenyewe? Hapana, hata kama anapata hela bado wewe una wajibu wa kumhudumia mke wako. Usiseme anapata tu hela huko basi atajifanyia mwenyewe. Wanawake wengi wanajikuta wanafanya kazi wanapata hela, lakini kumbe hawahudumiwi na waume zao. Anajihudumia mwenyewe, anajipendezesha mwenyewe, anajijali mwenyewe, lakini mwanaume wake hamhudumii. Na mara nyingi wanaume wa hivi ambao wanawake zao wanakuwaga na vipato, huwaga wanatafuta michepuko nje. Kwa sababu sasa yeye hatoi huduma kwa huyu mwanamke, kwa hiyo ana hela ambazo anaweza sasa akapata mchepuko kule, akaanza kumhudumia, akampa hela za kusuka, akampa hela ya nini ya nini, kwa sababu kwa mkewe huko si anajihudumia mwenyewe, yeye anaweza sasa akafanya mambo yake. Na story mimi ya huyo mtu, yeye alikuwa ni mpambanaji sana mwanamke. Anapambana, anapata hela zake na nini. Mwanaume yule alikuwa hamhudumii kwa sababu anapata pesa zake. Na anamuona anakuwa anapata hela, anasuka mwenyewe, anajihudumia mwenyewe, anafanya nini mwenyewe. Mwisho wa siku yule mwanaume alitafuta mchepuko, na yule mchepuko akawa anamhudumia kwa kila kitu. Kwa sababu kunako ka kitu ambacho wanaume wanatakaka wajisikie, yani mwanaume anatamani ajione yeye ni provider kwa mwanamke. Kwa hiyo akiikosa hiyo atatafuta sasa mwanamke mwingine ili awe provider kwake. Kama ni ukweli wanaume, hebu wekeni komenti zenu hapo chini, ninachokiongea ni kweli au sio kweli? Mimi huo mfano hai ninao. Alitafuta kweli mchepuko na akawa anamhudumia kwa kila kitu. Mwisho wa siku mwanamke wake alikuja kushtuka, Akaanza kushtuka sasa, kumbe mi nafanya kila kitu, manake hela ambayo angenipa kunihudumia, mi naona nimwache tu, sina hela zangu natumia ama nini nini nini, mambo yangu yanaenda. Kumbe yeye anaona ni kama kuna kitu hakiko sawa. Akatafuta mtu ambaye sasa yeye atakuwa provider kwa huyo mwanamke.
Kwa hiyo mwanaume asiyejitambua atakuwa mchoyo kwa mwanamke wake. Itakuwa ni ngumu kumpa pesa hata kama anayo, yeye anaona ni kama vile yani moyo wake haumpi tu kumpa pesa. Mwanaume anayejitambua anamtunza mkewe. Mwanaume anayejitambua anajua kabisa ni jukumu langu kumpa mke wangu pesa, ni jukumu langu kuhakikisha mke wangu yuko vizuri, amependeza, ni jukumu langu. Asiyejitambua ataona hilo jukumu sio la kwake, na ndio maana hata akiwa nacho bado hawezi kutoa kumpa mke wake. Yeye anaficha ficha tu. Kuna watu ambao wanakaa kwenye mahusiano na wanaume, hajui mtu mshahara wake unaingiaga lini, hajui yani hajui mlolongo wa pesa zake, hajui chochote, anazo hana, hujui, anaficha siri. Sasa hayo mahusiano sio mazuri, mtafanyaje maendeleo? Kaa na mke wako mshauriane, ndipo mtafanikiwa jamani. Hivi hivi utakaa unajiuliza tu maswali, kwa sababu unaficha ficha, unamuona mke wako ni kama adui yako. Sasa ulimuoa nini? Au ulikuwa naye wa kazi gani? Hai make sense. Hai make sense kabisa. Na kuna wanaume wengine wanaenda mbali, anaweza akawa ana hela mfukoni, familia yake iko hapo, watoto wanalia njaa, watoto wanahangaika, na yeye akawa na hela na asitoe. Hiyo ni roho mbaya, hiyo ni roho mbaya kabisa. Na kuna wengine hela anayo hatoi, familia inalia inahangaika njaa, ila yeye ana ujasiri wa kutoka akaenda baa, akaenda kuwanunulia wenzie pombe, marafiki zake. Hao watu wapo jamani. Anaenda anakaa kabisa anawanunulia pombe, lakini nyumbani kwake hawezi kutoa hela, watoto wake wakala vizuri, au mwingine atatoa hela lakini wanunue labda kila siku wanakula maharage, kila siku wanakula yani chakula kibaya, na uwezo wa kulisha familia yake chakula kizuri anao, lakini hafanyi hivyo kwa sababu ni mchoyo mbinafsi. Ila akienda huko bako, bosi kaja, anaona sifa, anawanunulia bia, anachafua meza, nakwambia watoto wanahangaika, wanakosa madaftari, wanakosa mahitaji, lakini yeye akienda baa anachafua meza. Huyo ni mwanaume asiyejitambua. Mwanaume anayejitambua anaijali familia yake kwanza, anahakikisha iko sawa, ndipo anafata mambo mengine. Sifa ya sita ya mwanaume asiyejitambua, kitu kidogo tu analalamika sana. Yaani linatokea tu jambo dogo, yeye anaanza kulalamika, nilisema kwa nini mmefanya hivi, kwa nini sijui hivi. Labda tuchukulie mfano, hapo nyumbani ameacha 10,000, akasema hii 10,000 mtumie 5,000, 5,000 nyingine niikute. Labda ikatokea hapo nyumbani kuna kitu kilipungua chochote tu, mwanamke akatoa labda 2,000 au 3,000, akaenda kukinunua akakiongezea, akakiweka hapo. Manake ile 5,000 aliyosema ibaki haijabaki, imebaki 2,000 ama 3,000. Akirudi hata ambiwe nini haelewi. Kwa nini nilisema ibaki 5,000? Kwa nini mmetumia 7,000 au mmetumia 8,000? Aliyesema hivyo. Ugomvi unakuwa ugomvi mkubwa. Mimi kuna mfano mmoja na mifano mingi kuna mfano mmoja wa huyo dada alikuwa ameolewa na mwanaume wake. Huyo mwanaume alikuwa ni bahili sana, yaani kiasi kwamba huyu dada anampa shilingi 2,000, anamwambia hii 2,000 nunua Pampers hii moja, inabaki 1,500, urudi nayo hapa. Huyo dada sasa, yani hapo ambapo anampa hiyo hela anatoka. Unajua ukiwa unatoka labda unaenda sehemu kliniki au unaenda labda kwa ndugu unanunua Pampers ili mtoto asikuchafue huko njiani.
Anampa hiyo hela. Huyo dada anafika huko kwa ndugu zake, Mtoto ile pampers nakwambia imeloa, mkojo umeshajaa. Ndugu zake wanamwambia, hebu vua hii pampers, mnunulie mtoto pampers nyingine umvalishe. Yani nakwambia babake kanipa hii 2000, ameniambia tuninunue pampers moja hii 1500 nimrudishie, nikirudi nyumbani aikute. Yani amesema nisizidishe hata 100. Wale ndugu zake wakawa wanashangaa, kwani huyo mwanaume ni mwanaume wa aina gani? Kwa hiyo mtoto ababuke hapa na mikojo kwa sababu hutakiwi kuzidisha hata 100. Hakununua, huwezi kuamini, hakununua Pampers. Alimwacha mtoto na Pampers hiyo hiyo iliyojaa mkojo. Mtoto analia, ile Pampers imejaa, imekuwa hadi nzito. Kwa wale wa mama wanajua, imekuwa hadi nzito, lakini hakutoa hiyo 500. Mpaka ndugu zake wakasema, kwani hayo maisha huko unaoishi ni maisha aina gani? Kama unaogopa hivi kutoa tu 500 ukanunua Pampers nyingine ukambadilisha mtoto, huko nyumbani vipi? Hamna tu, nyumbani tu kuko sawa, ni vile tu aliniambia nisitumie na mimi sitaki kumkwaza, sijui. Kwa kweli ilikuwa ni mshangao. Kwa hiyo wako wanaume wa aina hiyo kabisa, yani kabisa wapo. Tunaambiana ukweli. Kama we ni mwanaume wa aina hiyo, hujitambui. Tabia ya saba ya mwanaume asiyejitambua, ananuna na kususa. Jamani, mwanaume wewe unakuwaje na tabia ya kununa na kususa? Kwa sababu mwanaume anatakiwa yeye ndo awe anambembeleza mwanamke. Sasa wewe mwanaume ukiwa una tabia za kununa nuna, kitu kidogo wewe unasusa, haifai. Wewe unaonyesha ni kiasi gani hujitambui, hata kama una hasira. Jamani, makwazo yapo, hayakwepeki. Lakini sio kwamba sasa wewe mwanaume uwe na tabia ya kununa na kususa. Tabia hizo za kununa na kususa tunazo sisi wanawake. Wanawake sisi ndo tuna hizo tabia za kununa na kususa, tunataka kubembelezwa. Sasa ukiwa nazo wewe, maana yake mwanamke wako sasa ndo unataka awe yeye anakubembeleza wewe. Sawa, kubembelezana kupo wakati mwingine, Hata kama ni mwanaume unabembelezwa kupo, lakini sio uwe na hiyo tabia ya kununa nuna na kususasusa kitu kidogo tu, bwana umenuna, unarudi eti nyumbani humuongeleshi mwanamke wako, umenuna. He! Mwanaume hata kama jambo limempa hasira, huwaga ni kwa muda mchache tu, likishaisha hapo limeisha, baadaye akifika atakuja, mke wangu bwana, uliniuzi, kuna kitu fulani ulifanya kilinikera sana, usirudie tena. Lakini hawezi yeye kununa hawezi yeye kususa. Mwingine hata anapewa hapo chakula hataki, kasusa, kanuna, nakwambia kavimba, Haongei hata kuongea chochote, yani anaongeleshwa kimya tu. Hapana bwana. Mwanaume hapana, hutakiwi kuwa hivyo. Ukiwa hivyo unaonyesha kabisa wewe ni jinsi gani, kwanza hauko mature enough. Inaonyesha hivyo. Mwanaume ambaye yuko mature enough, hata kama atakasirika, lakini ni kwa muda tu, ataondoka zake, akichukia, akirudi, anaongea na mke wake, atamwambia ulinikwaza sana hapa, usirudie tena. Unaona, atasolve mambo chap chap, hawezi kubaki nayo eti amenuna, asuse, asile chakula, sijui afanyaje. Hapana, hiyo inakuwa haifai. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado haujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha umesubscribe. Mwambie rafiki yako naye mwambie rafiki yake, wote tuje tusubscribe hapa jamani. Sehemu ni moja tu tunayojifunza, tunayoelimika, tunayoburudika, yaani tunasema hapa ni full package. Mimi nawapenda sana sana sana. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye. Mwa, mwa, mwa.